Lengo lao kubwa kwamba tuyasogeze maisha yenu katika hali ya ubora zaidi kuliko hapa yalipokuwepo. Hilo ndo lengo. Sina maana kwamba maisha yenu sio bora. Ni bora au yapo katika hali fulani, lakini lengo la serikali na lengo la chama tawala kwamba tuuongeze huu bora uliokuwepo huu uje katika mazingira yaliyokuwa bora zaidi. Haya maneno yetu yachukueni na nyinyi fanyeni, kwa sababu tunachokifanya ni kuwaachia rasilimali ambayo itawasaidia nyinyi wenyewe pamoja na vizazi vyenu, kwa sababu ule mti haufi. Lakini hii miti hii ya mikarafuu hii ambayo sisi tunaipigia kelele ipandwe, tabia yake inaruhusu kupandwa na miti mengine ambayo sisi humu tunayo. Inaruhusu kupandwa na hata hiyo na migomba. Mgomba uko hapa na mkarafuu uko hapa. Inaruhusu kupandwa hata na muhogo, hasa pale ambapo mikarafuu yenyewe inakuwa bado midogo midogo.
Siku ya leo tuko katika kata ya Mzumbe, kijiji cha Tangeni, ambapo tumeshirikiana na Mheshimiwa Rasi kwa ajili ya ugawaji wa miche ya karafuu. Ofisi ya mkoa tumeweza kutupatia miche ya karafuu 1000 ambayo tumeileta katika kata zetu ambazo zinalima karafuu. Katika kata ya Mzumbe tumepokea miche 500 ambayo imegaiwa katika kijiji cha Manza miche 200 na hapa kwenye kijiji cha Tangeni miche 300, ambapo leo Mheshimiwa Rais amefanya zoezi la kugawia wananchi ambao wanahitaji. Naendelea kugawa miche. Tunacho kitalu ambacho tumekipanda katika kata ya Mhonda ambacho kina miche 12,000. Tunategemea miche itakapokuwa tayari itaendelea kusambazwa kwa wakulima ambao wanahitaji kulima.
Nashukuru sana kwa ajili ya ujio wake katibu tawala. Ni mara ya pili sasa anakuja kwa sababu ana uchungu wa maendeleo, na ni ukweli wakati mwingi tumeishi hapa hatujaona kiongozi yote mwenye uchungu wa maendeleo ya wananchi wake kama katibu tawala huyu wa mkoa. Na nasikitika sana kwa sababu zoezi hili limekuja wakati umri wangu umeisha unapita, lakini nashukuru kwa sababu nina watoto na naweza nikawawekezea. Ningeomba hili zoezi kwa kweli liendelee, serikali au wilaya au mkoa watupatie mbegu ambayo sisi kama wanakikundi tutazalisha kwa faida yetu na faida ya wananchi wengine. Kwa kweli tunashukuru sana.